Mpaka kuja Bukoba.
Tunamshukuru Mungu, safari ilikuwa nzuri na tumetoka Dar es Salaam salama, tumewasili katika mkoa wa Bukoba salama, alhamdulillah. Yes.
Yes, mnakuja kucheza na Kagera Sugar tarehe 21. Tukiangalia mechi tatu za mwisho Simba imekuwa ikipata matokeo magumu hapa Kaitaba. Nyie kama wachezaji mmejipangaje kuelekea mchezo?
Tumejipanga vizuri, kila mchezaji ambaye atapata nafasi amejipanga vizuri kwa sababu mwisho wa siku lazima tuondoke na pointi tatu. Tumejiandaa vya kutosha ili tuje tukamilishe ratiba yetu ya kucheza mchezo wetu unaofuata tarehe 21 kuelekea Dar es Salaam.
Ndio, mnaenda kucheza mechi ya 13. Mpaka mechi hizi 13 ligi unaionaje?
Ligi tangia inaanza ligi ni ngumu. Na timu yoyote ambayo inakutana na Simba mechi lazima itakuwa ngumu kwa sababu kila mtu anakuja kwa kujitoa. Wakicheza na timu kubwa lazima wacheze kikubwa. Kwa hiyo ligi ni ngumu tangia mwanzo wa msimu mpaka sasa hivi raundi ya kesho kutwa 13.
Ndio, kocha Fadlu amekuwa na rotation ya wachezaji mara kwa mara. Nyinyi kama wachezaji mnaichukuliaje?
Tunaichukulia vizuri kwa sababu tuna mechi za karibu karibu, mchezaji mmoja mmoja, kwa hiyo hakuna kibaya ambacho tunakiona.
Mnakwenda kucheza na timu ambayo haina matokeo mazuri kwenye ligi, nao pia inajitafuta kupata alama tatu kwenu. Mnaona kuna ugumu unatokea kwenu au ni rahisi kwa kuwa hana matokeo mazuri?
Ugumu lazima uwepo, na ndio maana nikakwambia kila mechi ambayo tunakutana nayo lazima itakuwa ngumu kwa sababu wao wanataka kujinasua sehemu waliokuwepo, sisi tunataka pointi tatu kusogea juu. Kwa hiyo mechi lazima itakuwa ngumu. Watacheza vizuri kwa sababu wako nyumbani na sisi tunakuja kutafuta matokeo, kwa hiyo mechi itakuwa ngumu.
Unazungumziaje ratiba? Tunaona kila baada ya siku mbili na game, siku mbili na game kwenu, kama wachezaji ambao mna matumaini pengine makubwa ya kubeba ubingwa, kuna namna inawaathiri au
Katoka kuongea chifu hapa rotation. Kwa hiyo yani hatuna wasiwasi, wachezaji ambao wamekuja na wachezaji ambao hawajacheza mechi zilizopita wanaweza kucheza mechi hii, wachezaji wanaocheza mechi hii wanaweza kucheza mechi inayokuja. Kwa hiyo hakuna kibaya kwa sababu usafiri unakuwa sio mgumu, tunakuja na ndege, tunaondoka na ndege, kwa hiyo haiathiri kitu chochote.
Tukisalia hapo hapo kwenye ligi, tunaona mechi 12 point 31 mkipoteza alama 5 tu tokea msimu umeanza, lakini pia mmefunga bao 24 katika mechi 12 mkiruhusu bao 3. Takwimu hizi ni bora sana kwenu msimu huu, zinawahamasisha kiasi gani ama zinawapa changamoto kiasi gani kuendelea michezo ambayo mko nayo kwenye ligi?
Sio kitu kirahisi kwanza kumaliza mpaka sasa hivi hapa kupoteza mechi kama hizo. Tunajitoa sehemu ambayo tulikuwa tuna mzunguko sana wa wachezaji. Yes, wachezaji mwalimu ilikuwa anabadilisha huyu, anataka acheze huyu, anataka acheze huyu, lakini sasa hivi nadhani yeye mwenyewe kichwa chake kimekaa sawa, akili imekaa sawa, ndio maana unaona tunaenda vizuri na matokeo tunapata vizuri.
Ndio, Awesu, wakati ligi inaenda kuanza, baadhi ya watu walikuwa na mashaka sana na kikosi cha Simba na wengine wakasema inahitaji msimu mmoja na msimu wa pili ndio Simba itakuja kufanya vizuri, lakini mpaka sasa tunavyozungumza mko nafasi ya pili, lakini timu imekuwa na performance nzuri. Nini cha ziada ambacho anawaambia Fadlu?
Hamna cha ziada, wachezaji tu kujitoa na kujituma, kujitunza, kwa sababu mwisho wa siku kila mchezaji alokuja hapa anapambania ajira yake, anapambania nafasi yake. Kwa hiyo yani labda viongozi walikuwa wanataka iwe hivyo kutengeneza timu, lakini haijawa hivyo. Timu iko vizuri na tunaendelea kufanya kazi.
uhakika wa nafasi yako Simba? Kuna muda mechi zikichezwa na kumalizika bila wewe kucheza, unasikia kama kuna malalamiko fulani, kwa nini Awesu hajaingia? Angeingia pale pengine ingekuwa hivi, angebadilisha speed ya mchezo. Unaposikia watu wanaonesha kiu ya kukuona uwanjani pale ambapo Simba labda inakuwa haijapata matokeo mazuri au pengine ilitakiwa kupata matokeo mazuri zaidi, inakupa nguvu kiasi gani kama Awesu?
Inanipa nguvu, sema Simba ni taasisi kubwa. Simba ina wachezaji wakubwa sana zaidi ya Awesu. Simba imesajili wachezaji wakubwa sana zaidi ya Awesu. Kwa hiyo mshabiki anaweza kusema kitu chochote ambacho yeye anajisikia kusema, lakini haimaanishi Simba asipokuwepo Awesu haiwezi kushinda au Simba asipokuwepo Awesu haiwezi kucheza vizuri. Hapana, yani ni mtazamo tu wa mtu wa nje, lakini Mimi sijaona kitu chochote wala sijaifanyia kitu chochote bado Simba. Yaani nina safari kubwa sana ya kuifanyia kila kitu Simba. Bado sijafanya kitu chochote. Kwa hata kwenye mechi ambazo naweza kuwepo nitafanya kile kitu ambacho mimi niko nacho na nitatoa kile kitu ambacho niko nacho, lakini hakuna kitu ambacho nimeifanyia Simba mpaka sasa hivi.
Because, yes, when you come in a country like Tanzania, for me, good country, good championship, people like football, everything is good for me. I think now Tanzania is my family, it's my country now.
It's the first time being here and you score 5 goals, 1 assist in NBC Premier League. How do you feel and how make you to be better than you did yesterday?
For me, I think it's good because when you're a striker, you need to score. When you play in the big team like Simba, you need to score a goal because Simba have a big objective this season, and to win Tanzania Premier League, we need to have a striker who scores an important goal. Then now I'm feeling good, but I know it's not finished because we have a lot of game. I think I expect that I'm going to score a lot of goal again because for me, if I score, it's good, but if Simba win, for me, it's better. Yes. I play in Algeria. In Algeria, it's too much technical, and I see the difference in Tanzania is football is very strong, defender strong, it's not the same. When you play in Algeria, when I play in Algeria, it's too much tactical and technical football. But in Tanzania, they play tactical, they play physical too much. Too much physical in Tanzania, I think. Because when you finish to play one game in Tanzania, your body, for me, it's the difference. But also in Tanzania, they play very, very, very good football. Because now when you see in Africa, Tanzania Football League is one of the best in Africa for me.
Ateba, among the goals.
Everything is possible when you believe it's possible. We have a good team. We have a good team. We have a good technical staff. We work very, very hard in training. I think it's possible for me.
Okay, thank you.
Everything is possible when you believe it's possible. We have a good team. We have a good team. We have a good technical staff. We work very, very hard in training. I think it's possible for me.
Okay, thank you.